Pole za kushinda mume wangu.
Asante. Ah, nzuri tu.
Samahani, lakini mume wangu kwa kuchelewa.
Usijali. Mimi sikujua kwamba biashara zako zinakulazimu kufikisha usiku.
Mume wangu, pesa ndio ilifanya nisilale.
Ndio.
Ndio maana niliamuru hayo kabla wewe hujanioa.
Usijali mke wangu, nitazoea.
Asante mume wangu. Vipi? Ushakula?
Hapana, hakuna kilichotayarishwa kwa ajili yangu.
Kwani zamu haijafika kwa bi mkubwa?
Wewe tena naomba usinitafute tena, naomba usinitafute kabisa. Kwani wewe huwezi ukakaa na mumeo mkakaa mkaongea mapenzi yenu mpaka kila saa unitaje mimi eh?
Yamekuwa hayo tena mwenzangu.
Na yatazidi kwa hayo. Mbona mimi sikutaji kwenye mazungumzo yangu? Alafu yani wewe uende ukazurure huko na wanaume, sijui mwenyewe unaenda kutafuta mwanaume eti una kazi. Unakuja hapa mimi nikae nimpikie mumeo, kwani mimi ni mfanyakazi wako wewe?
Sasa chukua ngoma mama, uweke hapo upige majirani na wote wasikie.
We mama we, usinitie midomoni mimi mtoto wa mwenzio. Usinitie midomoni kabisa. Naomba uniache nafsi yangu itulie. Weka mume huyo hapo, nimekuachia mumeo. Kila saa unanitaja taja unanitaja, au ndo uchawi wako unataka kuniroga? Sasa kwa taarifa yako nakwambia, ukikaa zungumza na mumeo mambo yako, mapenzi yenu, msikae mkaniongelea mimi. Kila saa imekuwa mwanakombo mwanakombo kunitia midomoni hivyo nini? Hasbuna tena unikome.
Nakwambia umeshinda mama. Usijali lazizi wangu. Wewe tena. Sasa hivi utakwenda kula, sawa? Mwah.
Salamu alaikum baba.
Oh, alaikum salam mama. Habari za huko?
Twashukuru baba, za kazi hapa.
Nzuri, karibu sana mama.
Asante sana baba. Naona hapo unawajibika ili mwanangu apate kunawirika baba.
Ni kweli mama. Na kama sikufanya hivi, mwanao hawezi kunawirika.
Subutu na nawiri kwa lipi? Sema tu Mungu katujalia miili yetu ya asili. Ndio maana unaona sikondi. Ningekuwa bila hivyo ningekuwa nimenyoka kama moja.
Mwanangu Mwanakombo, hebu chunga mdomo wako mama.
Mama, yani mpaka hapa ilipofikia nimeshauchunga sana. Kwa vile wewe hujui lolote ndo mama.
Ha, hebu tuyaache haya.
Sasa tuache, tutaongea nini? Sina ya kuongea zaidi ya hayo hayo.
Jamani, si nimesema tuyaache haya.
Sasa tutaongea nini mengine zaidi ya hayo hayo? Hamna mazungumzo mengine, mazungumzo ni hayo.
Makubwa. Baba, mimi natoka.
Ha, mama. Mbona mara moja hii?
Yani hapa mimi nimepita tu mara moja. Nilikuwa natoka safari zangu huko, nikasema ngoja nipitie hapa penye watoto niwasalimie. Sasa mambo yenyewe ndio haya. Mimi natoka baba, nitakuja siku nyingine.
Subiri basi nikusindikize.
Sina haja ya kusindikizwa nayo, umesikia?
Mwanako, hivi umekuwa mtu wa aina gani wewe?
Hebu usinipigie kelele mimi. Kwani duniani kuna watu wa aina ngapi?
Usinilazimishe nikakufanya kitu ambacho sijakufanyia tangu nikuoe.
Subutu, jaribu uone kama hii serikali ya babako ndo utaona kama sio.
Usiongee na mimi kama unaongea na mtoto mwenzako.
Unanipiga mimi? Nakwambia nitakufunga.
Haya, mbona hai hai mwenzangu, kulikoni?
Yaani uko ninapotoka sio kwema. Ndivyo ninavyokuambia, mguu huu naenda zangu polisi.
Polisi tena? Haya, polisi kumefanya nini?
Nampeleka shemeji yako, haiwezekani mimi shemeji yako anipige mimi kibao.
Sasa ngoja nikuulize shoga yangu, unapompeleka polisi mume wako utaweza kuhudumia majukumu ya nyumbani? Ukumbuke mumeo ndio kila kitu nyumbani. Mumeo ndio anayetafuta ndo analeta nyumbani, watoto anahudumia yeye. Haya unaposema unamkomoa unampeleka polisi, ndugu yangu, wewe utaweza kuhudumia watoto? Utaweza kuhudumia majukumu ya nyumbani kwako?
Atajua mwenyewe, kwa sababu yeye tangu aoe ndo aanze kuninyanyasa mimi. Ananipiga mimi tangu amenioa hajawahi kunipiga, leo anakuja kunipiga mimi kwa sababu ya huyo mke wake. Naenda huko huko polisi.
Ila ukumbuke shoga yangu, mimi nakwambia tu, sitaki niongee sana, ila nakwambia tu uangalie, huu ni ushauri wangu. Ukiamua utaushika, usipoamua pia utauacha, kwa sababu ukumbuke mume ndio kila kitu. Sasa kama utaona ni sawa, haya mpeleke polisi, lakini ukumbuke una majukumu. Kama utaweza, haya shoga yangu, ni hayo tu.
Nampeleka polisi akafungwa.
Polisi, haya.
Mwanakombo, umepewa rabii yangu?
Mume wangu, mimi natoka tena naenda kazini.
Sawa. Mke wangu,
Naam mume wangu.
unajua tangu nikuoe wewe imekuwa ninaishi kama nimekalia kala moto.
Mume wangu, leo mimi nimekuwa kala moto.
Si wewe, ila toka umeanza shughuli zako ninaishi kwenye wakati mgumu sana.
Nini tatizo mume wangu? Hauwivu unakusumbua mume wangu.
Hakika umenena. Ukiondoka umependeza kuliko ukishinda hapa nyumbani.
Umri huu tumbo,
Nani aliyekuambia wivu unakomeshwa na uzee? Haswa unavyozidi kuzeeka ndio wivu unavyozidi kuongezeka.
nisione wivu mimi ninekuacha ndani na bimwali mdogo mbichi mkibadilisha na mizungu ya karata.
Thubutu, asiyekutaka usiku mchana akutamani kwa lipi.
Chui mwache ndani na mbuzi kigori, alafu wasema nyama asiliwe, lazima italiwa.
Huwezi kuamini tu, huu ni mwezi wa tatu, sijui mapishi yake wala sarakasi yake. Tangu nikuoe sipati chakula cha mchana.
Haya, nikirudi basi tutazungumza.
Haya, sawa.
Sawa mume wangu?
Ni Nura mke wangu,
Naam.
wajua mkono wangu unakuwa mzito sana kupiga, lakini hadi imefikia hivyo, ujue hali imekuwa mbaya zaidi.
Pole sana mume wangu.
Asante. Maadamu umekusharudi, basi ujue nitapoa.
Tena utakuwa haswa, maana wewe ndio mfalme wangu.
Asante malkia wangu.
Unajua mzee Tumbo, Mwanakombo anakupenda sana.
Unakusudia kusema nini hapo mke wangu?
Sina kusudio lolote, ila nataka ufahamu.
Asante kwa kufahamisha.
Ila maadamu nishaingia kwenye ndoa, anatakiwa uvivu wake atupe mbali, maana siondoki leo wala kesho.
Asante mke wangu.
Maadamu Tumbo ushaniingia moyoni, nitakuweka mpaka siku yangu ya mwisho. Haya, yale tuliongea asubuhi tunafanyaje?
Ulisema tutaongea, maana mimi nimekusha kufahamisha kila kitu. Sasa nakusikiliza.
Unanisikiliza mimi tena?
Wataka niendelee kuishi kama nimefunga wakati mfungo wa Ramadhani bado?
Tumbo, mimi nafikiri wewe tena mke mwingine.
Unasema?
Mimi nataka uoe, maana shughuli zangu zikufanya ukateseka.
Kwa hali hii mke wangu
Hali ipi mume wangu? Hebu tafuta mchumba haraka uoe.
Binurat, mimi sina pesa za kufanya mambo hayo. Hebu acha utani.
Wewe tafuta mchumba tu, gharama zote nitazifanya mimi.
Sawa mke wangu.
Sawa? Au umenielewa? Ngoja niingie jikoni nikutayarishie maakuli.
Haya.
Mashallah, mume wangu, leo umeamka vizuri.
Ndio, mimi nimekaa hapa lakini natafakari yale maneno. Hivi yale maneno ni ya kweli au umenipima imani yangu tu?
Mume wangu, maneno niliyokuambia mimi nimaanisha. Sasa nikupe imani kivipi?
Umani mapenzi yananitatiza,
Oh, Mama Zakia.
kulala siwezi.
Mama Zakia. Haya, uhali gani mke wangu?
Salama.
Umependeza sana mke wangu.
Kwa lipi?
Mbona kama una hasira la Aziz, nyongo mkaliaini, mpenzi wangu.
Kwa unataka nifurahi kwa lipi?
Vile kuniona tu mimi mumeo nimerudi salama ni furaha tosha hiyo.
Yaani niache kufurahi vitu vya maana nikufurahie wewe? Na wazimu labda.
Basi mke wangu, leo nimekuletea zawadi.
Asante.
Tabasamu basi mke wangu, kimya kimya tu. Mke wangu, unajua sana kunipa burudani. Kuna jambo nataka nikujulishe mke wangu.
Kitu gani? Unataka kununulia nyumba au?
Hapana, si hivyo.
Kumbe.
Kutokana na upungufu niliokuwa nao au matatizo niliyokuwa nao, mimi nimeamua niongeze mke mwingine.
He! Unasemaje wewe? Wewe mzee wewe. Hivi umekusudia kuniua kifo cha aina gani?
Hapana, sikuue mke wangu.
Hivi tumbo una nia njema na mimi kweli wewe?
Ndiyo, angalia, toka nimeoa mke wa pili, mlo nakula huu mmoja na nyumba inawaka moto,
Kwa hiyo unataka kusema ukioa wewe mke wa tatu ndio yeye ni maji atakuja kuzima hii nyumba, si ndio?
sio maji, ila nitafuta amani. Sitaki kuishi kama niko kifungoni.
Sasa kwa taarifa yako na hivi zawadi zako pia sivitaki, chukua peleka huko huko peleka. Leo nilitaka kushangaa mimi. Ambao mimi mwanakwamba mimi leo hii wakuletea zawadi, kumbe mtu ana lake. Mwanamume mbaya wewe. Mungu atakuumbua nakwambia. Yaani kaniharibia siku. Sina hata hamu.
Mama, mimi ngoja niende. Nilikuwa napita tu nikaona sio vizuri, nimepita mita hii hii, alafu nisikusalimie mamangu, itakuwa sio vizuri.
Sawa mwanangu, lakini unakimbilia nini nyumbani? Subiri mwanangu, tupike, ukae ule, ushinde hapa leo uondoke jioni.
Mama, si unajua tena hizi shughuli zangu mimi, yani ikichelewa nusu saa tu, yani kama vile nimechelewa si masaa mawili. Sasa ngoja nipite, maana hayo majukumu yangu ni mengi sana mama. Nimeona si vibaya mama amepita mtaa huu huu. Ngoja nije mara moja tu nikusalimie. Kwa hiyo ngoja tu niende mama mara moja tu.
Mwanangu utanipoozesha. Yaani jinsi nilivyokuzoea. Shinda mama leo.
Ah mama.
Tule pamoja mama. Ah mwanangu, yaani leo nimefarijika. Tena nimeona raha vibaya sana. Shinda mwanangu, tule wote mpaka jioni uondoke.
Usijali mama.
Utanipoozesha mwanangu.
Usijali mama, siku nyingine nitakuja, tutakaa, tutashinda, tutalala.
Marahaba. Jambo.
Safi tu mambo.
Mama, mimi nimechoka na hii ndoa. Yaani ndoa hii imenichosha kabisa, ni bora niachike.
Unasemaje?
Kila siku mitihani, kila siku mitihani. Mwanaume amekuwa amenipiga tangu ameoa, mimi siishi kwa amani. Ni bora niachike mama, nieje kuishi hapa nyumbani.
Nilijua tu Mwanakombo ndio itakushinda kwa kitendo kile ulichokionyesha pale mbele yangu kwa mume wako. Hakuna mwanamume anayeweza kuvumilia kitendo kama kile au maneno kama yale. Ndoa ni kitu cha heshima.
Ina maana mama unaridhika na vitendo ambavyo mimi nafanyiwa? Kwa hiyo sasa mama, yeye anavyonifanyia yote mpaka nafikia tu kunipiga mimi, wewe umeridhika kabisa? Unaniona mimi ndo mwenye matatizo, si ndio?
Kwa hiyo ndoa imekushinda kwa ajili ya kupigwa
Achilia mbali kupigwa mama, na bado kuna swala jingine limejitokeza. Anataka kuoa mwanamke mwingine.
mke wa tatu,
Ndiyo mama, anataka kuoa mke wa tatu.
lakini matumizi yako mengine unapata.
Mahitaji yenyewe sasa hivi napata kwa wasiwasi. Hivyo hivyo tu, yani ile mradi. Je, tu akiongezeka huyo wa tatu, mimi sitakuwa tena sisaminiki. Amekuja wa pili mimi ninapigwa. Huyo wa tatu akija mimi nitathaminika mimi wa kwanza. Sitaki mama, ni bora mimi nirudi hapa nyumbani. Nimechoka, ni bora niache.
Mwanakombo mwanangu, kavumilie. Ndoa inahitaji uvumilivu.
Mama, mimi siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia, ni bora niache kabisa. Ikiwa na mke wa pili bado hajaridhika na anataka kuoa tena mke wa tatu, mimi tena atanisaidia nini na wale watoto?
Kavumilie mwanangu.
Sitaki mama, mimi nahitaji nirudi.
Sasa ninachokwambia, ukienda huko, ukirudi hapa uwe na talaka mkononi. Hivi hivi sikupokei kabisa, sikupokei katu. Hilo ndio agizo langu. Nenda.
Mama, kwani Mwanakombo ana matatizo gani na mume wake?
Unajua rafiki yako Mwanakombo ni mjeuri sana mwanangu. Afadhali abakie huko huko kwa mume wake, lakini haya anayofanya kwa mume wake hata kija hapa itakuwa ni hayo hayo.
Yaani angejua wenzake tunavyolilia hiyo ndoa. Yaani mimi leo kesho natamani hata niingie kwenye ndoa, lakini ndio huo uwezo tu sina. Yaani nikimwona mtu ambaye ameshaingia kwenye ndoa alafu yani anafanya vitu ambavyo havieleweki, kikweli inaniuma, yaani roho inaniuma sana. Kwa sababu natamani niolewe hata kesho, yaani hata kesho mimi mwenyewe natamani niolewe.
Mwanangu, omba Mungu upate mume sahihi, lakini ukumbuke uvumilivu ndio nguzo kuu ya ndoa. Umeelewa mwanangu?
Ni kweli mama, si unajua tena unaweza ukapata mwanamume yeye kakulia kwao huko na mila zao, maisha ya kwao, na mimi nimekulia kwetu na mila zetu. Au huwezi jua hata huko tumboni kwake alivyokaa mama yake, hujua alikula kitu gani na mimi nilikula kitu gani. Kwa siku moja mkakutana ikawa ni mtihani mpaka mje mkutane tabia iwe ya kitu kimoja. Kiukweli unahitaji uvumilivu mama.
Vumilia mwanangu, Mungu atakupa ambaye atakuwa ni riziki yako. Sawa mama?
Sawa mama, ngoja mimi niende.
Haya, karibu mwanangu.
Haya.
Nashukuru sana mama.
Haya mama.
Karibu sana eh.
Haya, mume wangu, huyu mshenga anasemaje kuhusu hili swala letu?
Umefanya vizuri kuniuliza. Huyu mshenga bana ameniambia mambo hayatakuwa mabaya na ameahidi kutoniangusha kama mzee wake.
Hale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu dada.
Asante, mmeshindaje?
Alhamdulillah. Sijui wewe.
Heri tu. Shari labda wailete hao walofunga midomo kisa wamekaa na chombo kipi.
Si umesalimiwa mume wangu?
Nimekuitikia la azizi, hujambo?
Mimi nipo salama.
Ha, sawa. Tunaweza kuongea dada.
Mimi makubwa. Wewe unataka kuongea na mimi nini?
Kwani kuna shida gani?
Haya, tuongee. Hapa hapa au?
Hapana, twende pembeni kidogo.
Haya.
Dadangu, mimi na wewe tunatakiwa tuwe kitu kimoja.
Kwa kitu kimoja. Kuhusu nini?
Mimi na wewe ni wake wa mume huyu. Sasa unatakiwa tushirikiane kwa kila kitu.
Mume mmoja na nani mimi na wewe? Mimi nimeshamvua siku nyingi, nimekuachia wewe mwenye mumeo. Mapenzi ya kushia mimi wala siyawezi.
Haya, na wewe ushajitoa. Na huyu mke atakaye kuja hapa nyumbani?
Sikiliza nikwambie. Hayo nilishamwambia mimi. Kama atamleta mwanamke mwingine watatu, basi mimi aniandalie talaka yangu niondoke.
Hapana dada, usikimbilie talaka. Kuachika ni doa.
Nani kasema?
Mimi ndio nakwambia dada. Kila kosa utakalolifanya kwa mume mpya atasema ndio maana umeachika.
Hilo haliwezi kuninyima usingizi.
Huo itakuwa ni wimbo kwa mume mpya, ndugu yangu, dada yangu. Kama hatauimba kinywani, atauimba moyoni.
Umemaliza?
Mimi nishamaliza.
Haya, nenda kakonge nyoyo na huyo mzee mwenzio. Yaani watu wengine akijisikia tu kuongea na mwanakombo yani. Sasa ndo mazungumzo gani wewe eti mimi sijui nini? Yaani watu wazima wengine unajua akili zao sizo. Alima shoga yangu, nimekuja hapa mimi nataka unishauri. Yule mwanaume kila nilivyomfanyia, kila mbinu nilizozifanya, huwezi amini bado hataki kuniacha. Na mimi nimemchoka, nimemchoka, sitaki hata kumsikia katika masikio yangu.
Mwanakombo, hakuna ndoa hata moja ambayo haina mitikasi katika maisha. Yaani kila ndoa unayoiona, yaani zile nyumba ingekuwa zinafunguliwa hivi vyuu, kila mtu aseme ya mule ndani, ingekuwa ni mtihani. Mimi ninachokusii tu, kama unaweza vumilia tu kwenye ndoa yako. Hayo ni mambo ya mpito tu, huwa yanapita. Unapojikaza, iko siku ndoa itatulia.
Alima, wewe hujui, ndio maana unasema hivyo. Ndoa yangu mimi nikikupa wewe kwa dakika hizi, dakika mbili tu, unaichoka na unairudisha kwa vishindo vyote nyumbani kwangu. Yaani ndoa yangu mimi, yule mume wangu ana mitihani mitihani. Mimi nikajua baka ni mimi mtoto mdogo atakaa tulie na mimi. Kumbe vile kanioa mimi ende akanifanya nimekuwa kama kiguzo pale, kwa kila siku kwa mke mwingine wananikuta, kwa mke mwingine. Kashaoa mke wa pili, bado anataka kuwa mke mwingine. Huyo ni mwanaume kweli huyo wa kumvumilia huyo? Sitaki, mimi ninachotaka aniache. Na kila ninavyomfanyia vituko hataki kuniacha. Kwa sababu gani?
Hapo hapo kwenye kukuganda, yaani inaonyesha wazi bado mumeo anakupenda. Sijui umenielewa eh? Yaani bado mumeo anakupenda kabisa, kwa sababu mtu ambaye hakupendi angeshakuacha, lakini wewe ndio unataka umwache mumeo. Lakini mimi ninachokuambia ni hivi, hebu vumilia, alafu shikamana, yaani wala usitetereshwe. Sijui umenielewa eh? Sisi ambao hatuko kwenye ndoa, yaani tunatamani leo kesho, yaani kama mimi mwenyewe natamani leo kesho niingie kwenye hiyo ndoa.
Sitaki mwenyewe, mimi nataka anipe talaka yangu.
Wewe unataka kuache, kamrudishie mahari yake, mwambie mahari yako hii hapa, niache nipe talaka yangu, atakuacha.
Wewe Alima wewe. Ina maana nikitafuta mahari nikampa, yeye ananiacha.
Ndio nakwambia, yaani hicho ni kitu rahisi kabisa. Shida si mahari yake alikuwa nayo. Sasa kwa nini uminyane naye? We mzee, si ulinipa shilingi fulani, ulilipa shilingi sijui kiasi fulani. Hela yako hii hapa. Tusigandane sana. Shika, niache. Kwani shilingi ngapi? Unampa unaacha, anakuacha. Vitu rahisi. Unaminyana na ukuta wakati mlango unauona bwana.
Yaani shoga yangu, katika siku ambazo umeongea wewe leo umeongea mama. Unajua umeongea. Kwa hiyo kumbe, yani kumbe kelele zote mimi na minyana, kumbe kitu sipo tu kutafuta mahari yake sijui shilingi ngapi mwenyewe alonitoa, nikimpa tu ananipa talaka yangu bila wasiwasi wowote.
Wewe fanya hivyo alafu utakuja kuniambia.
Shoga yangu, nikiinua mguu wangu hapa basi nitakula matembere, ugali mtupu mama, lakini ni meki meki nimpe pesa yake hiyo ya mahari ili aniache bwana kama yule. Mimi simtamani hata kidogo. Nakwambia tena shoga yangu, wala sikai, naondoka.
Aya, shoga yangu karibu. Sema mwenzangu na wewe. Ondoka bure tu, lakini mzee bado anakutunza. Umependeza hivyo.
Wewe nawe uachagi mambo yako, sitaki bwana.
Jamani, walikuwa kwenye ndoa wanatoka, ambao tuko kwenye ndoa takatuingie. Mbona mtihani huu? Hebu mie ni peruzi.
Kumbe upo.
Ndio, karibu.
Asante. Nilijua ushatoka na wewe kizee wako. Mwenyewe unamuita bi mdogo.
Kwani wewe wafikiria ni vipi?
Tuachane na hayo. Umejipangaje yani? Swala langu kila siku ninalokuambia.
Unajua mazungumzo tunazungumza mimi na wewe ni mengi. Labda nitakuwa nimesahau, naomba nikumbushe.
Tunazungumza ni mengi, lakini lenye kiini ni ile la talaka. Umelipangaje kuhusu talaka yangu kila siku nakwambia?
Ndio hilo. Mbona mimi sifikiri kukuacha mke wangu.
Wewe si umeniona mimi sifai? Kama mtu hafai sina kuachia mwenyewe vizee vyako unavyowaoa. Kwani mimi unaning'ang'ania wa nini? Bado wiki hii moja nakupa pesa yako ambayo umetoa nyumbani kwetu. Nikurudishie mali yako, unigie talaka yangu mimi.
Mke wangu, wataka kununua talaka?
Ndiyo, nitainunua talaka. Si umetoa wewe, si unataka kuniacha hivi hivi bure. Nitakulipa mimi sasa hela yako ya mali yote, alafu uniache.
Una uwezo wa kununua talaka wewe?
Kwani wewe umetoa shilingi ngapi kwetu? Kwa hiyo hiyo mali yako mimi nishindwe kukupa?
Basi nikwambie mimi siri yangu. Mimi najua kuoa, lakini kuacha sijui kabisa.
Sasa na mimi nikwambie we babu, upo? Mimi najua kuolewa na kuachwa pia najua. Kwa hiyo ninachotaka uniache. 200,000 zako ulizoenda kuzitoa kwetu, sijui 250,000, nitazikupa hela zako, unigie talaka yangu.
Mke wangu, hebu mlani shetani. Yaache hayo. Ni mabaya kutamka talaka.
Yaani mimi simlani shetani wala ibilisi. Ninachotaka mimi unigie talaka yangu.
Mimi naiuza, sio itaka kwa nguvu, naiuza. Una uwezo wa kununua?
Ndiyo nina uwezo. Nitakupa pesa yako unigie talaka yangu. Talaka.
Nitakuuzia, nipe milioni 10.
Milioni 10?
Ndio.
Hivyo mzee una akili kweli? Yaani nikupe mimi milioni 10 ili kusudi uwapange hivi, uwapange hapa mpaka stendi eh? Uwaoe kila rika, si ndio?
Hilo utajua wewe, lakini kama wataka talaka na kuuzia.
Sasa kwa taarifa yako, sikupi milioni 10 wala nini na talaka yangu utanipa. Na kama usiponipa talaka wewe, ujue hapa nyumbani kwako naondoka.
Wewe uondoke, lakini ujue ni mke wangu mwanzo mpaka mwisho. Pumbavu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Pole na majukumu.
Asante sana. Asante.
Kwa maana unapopewa wanafunzi kufundisha una kazi kubwa. Ndio maana mimi nimekuja wakati huu ambao hauna wanafunzi.
Ndio, ndio.
Sheikh, nina matatizo makubwa sana.
Ndio.
Mimi nina wake hao,
Wawili.
lakini huyo mke mkubwa baada ya kumwolea mwenziwe, mke anagubu kama nini. Mke mimi hanipikii, hanipakulii, hanifulii, hanipikula.
Ndio.
Nikisema kula ni kula na kula kweli. Wewe mtu mzima unajua.
Sawa sawa.
Kashikilia niache, niache. Nimemfahamisha kila jambo, lakini mwenzangu kashikilia hilo hilo, nami sitakumwacha, sina watoto.
Ndio.
Kwa hiyo Shekhe, nimekuja kufuata ushauri wa kidini kwako, maana kimbilio letu ni Qur'an,
Ndio.
ndiyo inayotupa mwongozo wa kila aina, na Qur'an iko kwa mashekhe ndio warithi wa mitume.
Fanya vizuri, umefanya vizuri sana, sababu umechukua busara ya kiutu uzima, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi hawa vijana tunaozesha hawa pia hawezi kuchukua maamuzi kama hayo. Lakini wewe mzee umetumia busara kubwa kuja kutuona maustadhi kama sisi. Ni pia nimekupongeza kitu kilichokukwaza, alafu ukapata fikra nende kwa ustadhi, umekwenda njia nzuri sana. Mimi ninachokushauri, Mwenyezi Mungu talaka haipendi. Na Mtume anasema kutuambia sisi, ibghadhul halali inda Allahi at-talaq. Rudi nyumbani ukamwambie mkeo kwamba Mungu talaka haipendi. Sasa kama mnataka kumuudhi Mungu, anendeni mkapeane talaka.
Mama, hivi mzee Tumbo alilipa shilingi ngapi?
Kivipi mwanangu?
Namaanisha mzee Tungo alilipa shilingi ngapi mahari yangu mimi?
Maswali gani hayo unaniuliza?
Na kuuliza, nataka kujua mama alilipa shilingi ngapi wakati anataka kunioa mimi mahari yangu.
Alilipa 200,000.
Sasa kama alilipa 200,000, kwa nini mimi namrudishia 200,000 yake bado ananikomoa mimi?
Anakukomoa kivipi?
Mimi nimeuliza uliza huko, nimeambiwa mtu ukimrudishia mahari yake anaweza akakuacha. Sasa mimi nimemrudishia ili anipe talaka yangu, kwa nini ananiambia eti anataka milioni 10?
Milioni 10.
Anataka milioni 10 ili nimtajirishe mimi au?
Ukiona hivyo mume wako anakupenda.
Ni upendo wa aina gani? Kila siku mwanaume ananiolea mwanamke. Mimi mtoto mdogo amekuwa ameoa mke wa pili, bado hajaridhika na bado anataka kuoa mke wa tatu. Ni bora mimi niondoke ili yeye abaki na hao wake zake.
Siku zote mwanangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Usione mimi na babako tumekaa hadi leo kwa ajili ya uvumilivu.
Mama, sitaki. Kwa hili la kuoa mke wa tatu, ni bora aniache mimi niangalie maisha.
Wa alaikum salam shemeji. Vipi hali? Habari za nyumbani?
Salama, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema.
Naam, karibu sana.
Asante. Nimekuja kuitikia wito wako.
Wito wangu basi, karibu tukae. Mume wako ndo amekwambia kwamba mimi nakuita?
Ndiyo, kwa sababu hilo ndio neno ambalo mimi nimelisikiliza. Kwa sababu wewe nakuheshimu na ndio maana nikalisikiliza hilo. Ila sina muda wa kumsikiliza jambo lolote lile. Ninachotaka mimi anigie tu talaka yangu niondoke zangu.
Kwani shemeji, ilikuwa tatizo hasa ni nini mpaka unakazania talaka?
Tatizo kubwa ni yeye kuongeza mke wa tatu. Ameongeza mke wa pili, mimi nimemwachia na bado anataka kuongeza mke wa tatu. Sasa bora mimi niondoke ili huyo mke wa tatu akija akave nafasi yangu mimi niwe nimeshaondoka katika hiyo ndoa.
Hiyo sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametuwekea kuoa mpaka wake wanne. Sio ni tatizo la kuomba talaka kwa mume, kwa sababu sisi Waislamu tunatakiwa tuoe zaidi ya mke mmoja. Na alafu shemeji, Mwenyezi Mungu anaichukia talaka. Kwani wewe mume wako kulikuwa na mahitaji ambayo ulikuwa unamtimizia?
Mahitaji? Kama mahitaji gani sasa?
Ulikuwa unampikia,
Hapana.
unamfulia na mengineyo na alikuwa anapata.
Siwezi kumfanyia yote hayo kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa namfanyia akaniona mimi sifai akaenda oa mke wa pili. Kwa hiyo masuala yote hayo ambayo ya kumpikia, sijui kumfulia, nimemwachia huyo mke mwenzangu ili amfanyie yeye.
Ni sawa, wewe una haki na hao wengine wana haki, kwa sababu sisi tunatakiwa tuoe mathina wa thulatha wa rubaa. Hiyo ndo aya inavyozungumza. Kwa hiyo huyo atimize mahitaji yake na wewe utimize mahitaji yako, ndiyo dini yetu inavyotusii. Unaelewa? Na hili unalolikazania hili talaka talaka talaka, Mungu anachukia mno kwenye talaka. Mungu anasema ibghadhul halali inda Allahi atalaka. Talaka Mwenyezi Mungu anaichukia mno inapotolewa. Kwa hiyo shemeji, usikazanie ile neno talaka talaka, unamkosea Mwenyezi Mungu sana. Wewe uko tayari kumkosea Mungu wako? Hauko tayari.
Mimi siko tayari kumkosea Mungu wangu, lakini sasa mimi moyo wangu hauwezi.
Kwa nini hauwezi? Hauwezi vipi yani?
Mimi hauwezi kila siku wewe kuniolea, mimi moyo wangu mimi nina wivu sana yani.
Anaichukia talaka kwa sababu talaka ni kitu kizito sana. Lakini huku kuachana huku kumezungumzwa, hakuna budi kukosekana kwamba kupite suluhu nyingi kweli kweli. Maana suluhu na moja zake ndo kama hizi ambazo zimekufikisha hapo. Unaelewa shemeji? Kwa hiyo wewe unamkosea Mungu sana kwa kuhitaji kwamba talaka talaka, wataja talaka, unaona kama jambo jepesi. Lakini naamini ni kutokuwa ufahamu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakosea sana.
Ulikuwa mkosea Mungu wako sana. Sana. Ulikuwa mkosea Mungu wako sana shemeji.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kwenda kuongea naye, ingawa sidhani kama moyo wake utanisamehe mimi, maana nimemfanyia mambo mengi sana mabaya.
Mimi naamini shemeji, sidhani kama mtakosana, kwa sababu wanaume ni kama watoto wadogo. Kama utakwenda utakaa naye utamfanyia fanyia mambo fulani ya mazuri mazuri na nini, imetokea mkashindwa kuelewana, basi hakuna budi, naomba mrudi hapo, kwa sababu Qur'ani haikubakisha kitu. Maswali na majibu yote Qur'ani imepokea kila kitu.
Na inajibu kila kitu kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo kama itakuwa hakuna budi, naomba mfike hapa haraka sana.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Basi naomba nikuache, mimi naomba niondoke ili nikaongee naye.
Haya. Asante, asante. Lakini nashukuru, karibu sana.
Sawa. Kwaheri.
Haya.
Kumbe uko hapa.
Ndio niko hapa.
Na pia natamani kupata msamaha wa dhati kutoka kwako mume wangu. Nafahamu nimekosea sana.
Ndio.
Na sijakukosea wewe tu, nimemkosea hadi Mungu wangu. Hivyo nahitaji msamaha kutoka kwa Mungu wangu mpaka kwako wewe mume wangu. Naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekuwa nakufanyia. Nimegundua nimefanya makosa makubwa sana. Ila kuanzia leo hii na kuahidi havitojirudia tena hivyo vitu nilivyokuwa nakufanyia.
Sema kweli.
Kweli kabisa mume wangu.
Mimi